Mariam, muda mwingine kuwa makini. Vitu vingine havihitaji hata akili ya darasani, vinahitaji tu mtu atizame kisha aelewe.
Ah, nilikuwa nakufananisha, kumbe kweli ni wewe. Sasa nisikilize, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe hapa. Nataka nikupe vidonge vyako na vya kaka yako Mariam. Wewe na kaka yako wote ni wachawi. Nielewe ninachokwambia. Nyie ni wachawi, tena wachawi mliokubuhu. Mnajifanya mnasaidia watu, kumbe mnachukua nyota zao, mnawaroga. Watu wakipata matatizo, nyie furaha kwenu. Nenda mwambie kakako aache kuroga watu. Acheni uchawi, hauna maana.
Sele, hizo ni pombe ambazo zimevuruga kichwa chako. Naomba urudi nyumbani uende ukapumzike. Kesho ukiamka ukiwa sawa, tutaongea vizuri kwamba hizo ni pombe zimevuruga kichwa chako au hayo ambayo unaongea umeyakusudia. Nenda kapumzike.
Mwadawa, kabla sijachukua maamuzi ambayo sijawahi kuyafikiria hata siku moja, naomba unipatie hivyo vitu tena sasa hivi, na kama kuna mahali umevihifadhi, twende ukanipatie wewe Maruni.
Mjinga mmoja wewe. Hivi hizo nguo ulimnunulia wewe? Eh? Kwa nini unajitia kielele kwa vitu visivyokuhusu?
Mwadawa, unanitafuta cha moyoni, si ndio? Unaniita mimi mpuzi, mimi mpumbavu? Ina maana siku hizi umenizoea sana, unaona kama tupo sawa. Wewe, narudia kwa mara ya mwisho, usitake tutakane ubaya.
Ngoja nikwambie Kisauti. Kama huna kazi nyingine za kufanya, upo tayari kupambana na mimi, na mimi niko tayari.
He? Zamwamwa, hivi wewe unaona hichi kichwa kinaweza kuendeshwa na pombe? Nimekunywa pombe mahususi kwa ajili yenu wewe pamoja na kaka yako. Tena inavyoonekana uchawi wenu nyie ni wa kimataifa, kwa sababu miaka nenda miaka rudi, wewe na kaka yako mnaishi nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, eti mtu na mdogo wake. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi mtu analala na mdogo wake tena wa kike, yeye wa kiume kwenye chumba kimoja? Nilijaribu kukuoa, kaka yako akang'ang'ana, ukarudi. Kumbe nilichukua utamu wake, ameamua kurejesha. Nakwambiaje? Napita mtaa mzima, mtaa wote huu mzima napita, natangaza, yaani nitawavua nguo, kila mtu atajua kwamba nyinyi ni wachawi, wapuzi wakubwa. Yaani kila mtu lazima aelewe kwamba wewe Mariamu na kaka yako wote wachawi, mnaroga, mnaumiza watu.
Ukilala ukiamka akili zako zitakuwa sawa.
Ah, unakimbia? Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, wewe unajifanya kukimbia. Hata kama ukikimbia, nimeshakwambia ukweli kwamba kakako ni mchawi. Haiwezekani anipe masharti ya kwenda kuoga mtoni halafu yaende kunikuta mazito zaidi ambayo nilikuwa nayo. Wewe ni mchawi.
Kamwambie kakako, nitawatangazia watu wote mtaa wetu watajua kwamba yeye ni mshirikina. Kuba babake. Po.
Na mimi ndo Mwadawa. Sipangiwi kitu chochote kile. Nisikilize. Sirudishi shati wala kiatu. Nipo tayari kupambana na wewe mpuuzi.
Waka waka, moto unawaka. Wewe chura. Wewe chura wewe. Sasa leo nataka nikuoneshe jinsi gani unavyotakiwa kuishi kikomando. Nazungumza utoke hapa, lakini naona hutaki kunisikia. Wewe toka, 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 toka hapa haraka. Toka haraka. Wewe usiniangalie hivyo chura wewe. Mwangalie dada poa. Eh? Wewe mali ya masela. Usiniangalie hivyo. Usiniangalie hivyo.
Sele, umeanza kunywa pombe eh? Kwa sababu ya haya matatizo umeamua uanze kunywa pombe. Ulisikia wapi pombe inatatua matatizo? Sele, mbona unakuwa na akili za ajabu kiasi hicho eh? Yaani wewe mwanaume nashindwa hata kukuelewa, una shida gani? Na nakumbuka mara ya mwisho Kisauti alikwambia uende kaoge mtoni, lakini nashangaa unarudi upo kwenye hali kama hii. Hii imekuwaje Sele? Nakuuliza wewe, imekuwaje?
Wewe unaniuliza mimi kama nani? Kama nani unaniuliza mimi mambo yangu? Hapa sijaja kuzungumza mambo mengi. Nataka nizungumze maneno machache yenye mantiki. Nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua wewe ndiye unayesababisha maisha yangu yanayumba. Kwa hiyo ninapozungumza sasa hivi, sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu. Unaelewa? Sitaki nikuone ndani ya nyumba yangu. Ingia ndani, chukua kila kilicho cha kwako, sepa. Kwa sababu wewe mayai yako yote uliopewa na Mungu uliamua kwenda kuyakangia chips. Umekula chips, mayai yamekwisha. Sasa chukua vitu vyako, nenda huko kwa wachoma chipsi wakuchomee chipsi kavu, maana si mayai huna. Wewe ni hasara. Ingia ndani, chukua vitu vyako, sepa kwenye maisha yako. Chura wewe.
Sele, unaongea nini wewe mwanaume? Mimi najua uko sawa.
Hebu toka nipite, usinipigie kelele huko. Toka.
Wewe mjinga, hivi unadhani ulivyonitolea maneno ya shombo pale nyumbani kwenu ulijua imeisha? Haikuishia pale. Sasa hivi nitakuonyesha. Na nilijua tu kama utakuja huku, maana hii miguu yako haiwezi kutulia nyumbani. Sasa leo nitakuua. Hello Mayo, Unajaribu kumuita kakaako ili aje akusaidie, umechelewa. Ila mimi nitakusaidia. Nitakuua kwanza, halafu ndo nitamuita kakaako ili aje kuchukua mzoga wako aende akazike. Wewe si nilikwambia tumzike ukakataa? Sasa wewe atakuzika. Mshenzi wewe.
We mpuzi, we shuaini maaruni uliokosa haya, nisikilize kwa makini. Kabla sijachukua maamuzi ambayo sijawahi kuyafikiria hata siku moja, nataka hivyo viatu pamoja na shati tena sasa hivi.
Nisikilize Kisauti, ukitaka kuniua mimi, nenda kamwokoe kwanza mdogo wako, maana naye atakufa. Hivi tunavyoongea yupo matatizoni.
Nisikilize kwa makini tena, unisikilize na ya kuingia akilini mwako. Kwa leo umepona, lakini siku nyingine nitakuua, na nikitoka hapa haijaisha. Nataka unipatie hivyo viatu pamoja na shati. Namfuata huyo mpuuzi mwenzio, nikamfundisha adabu. Inaonekana kabisa nyinyi mmezamilia kuwa na shari na mimi. Shwaini wewe.
Usiongee neno lolote. Nimesemaje?
Nisiseme neno lolote lile.
Hivyo hivyo ulivyo. Taratibu. Simama juu. Tafuta njia. Sepa kwenye nyumba yangu. Fanya haraka, simama, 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 simama. Simama juu. Tembea. Tembea. Sema hakuna kuongea chochote. Kwenda. Shinzo.
Wewe nisikilize nikwambie. Nimekutoa kule mapolini, nimekuleta hapa karibu na nyumbani kwenu, ili nikikuua wasipate shida ya kuokota mzoga wako. Na kama unahusia wa kuandika au wa maneno, wewe niachie mimi, alafu mimi nitaandika, nitawaachia hapa, maana wewe kwa sasa hauna muda. Mpuuzi wewe.
Kisado.
Nashukuru sana Kisado, maana bila wewe na kuhakikishia Kisauti leo angeniua, usingeniona tena kwenye uso huu wa dunia, maana leo alizaminia kuniua.
Hivi wewe
Unachokiongea unakisikia kweli? Hivi unajua mimi napitia maumivu kiasi gani hapa? Mwadawa, unakuja hapo unaniambia eti hongera, sijui asante. Asante yako mimi itanisaidia nini? Eh? Mwadawa, yaani kiukweli leo umenichukiza, sijapenda kabisa.
Kisado, yani mimi nakupa hongera kwa kunisaidia, alafu wewe unasema sijui asante ya nini? Mtu akifanya kazi nzuri lazima apewe pongezi. Sasa wewe, mimi nakupa pongezi zako unazikataa. Ina haja gani tena mimi kukupa wewe pongezi? Bora hata angekuua kabisa au angekuvunja hicho kiuno, maana huna shukrani hata kidogo. Kama ni mwe huyu.
Ama kweli jamani, yaani mimi maumivu ninayoyasikia kwenye kiuno changu ungejua, usingesema hayo maneno yako unayobwata. Unabwata tu hapa, unabwata tu hapa. Kilichokutuma mkamchokoze Kisauti ni nini? Kama sio kielele. Wewe una kielele sana wewe.
Una kielele wewe. Hivi Kisado, nikuulize swali moja. Wewe Kisauti mfahamu? Au wewe ni mgeni na Kisauti? Kisauti huwa anaingilia mambo hata kama yamuhusu. Anavalia njuga hivi. Sasa wewe nashangaa kuniuliza swali kama hilo. Nikuulize na wewe, kwa nini unifuata Mariamu na kwenda kumwadhibu?
Mungu, kwani mimi nimekukosea nini Mungu? Mimi nimekukosea nini? Maskini, maskini, maskini sana, maskini. Kwani nimemkosea nini Mungu mimi? Kila siku matatizo ni mimi tu. Kwani haya matatizo hayajawaona watu wengine? Jamani, kariri mimi tu. Eh? Kwa kitu gani nilicho nacho kizuri ambacho matatizo yanakipenda kwangu?
Sele, mume wangu, naweza kusema nina mapungufu mengi sana, lakini ungejaribu kunisikiliza hata kidogo tu, uelewe nataka kukuambia nini. Umeamua kunifukuza nyumbani kwako, unadhani mimi naenda wapi? Nitaenda kuishi wapi? Maisha yangu yatakuwaje? Eh? Sele, kwa nini umeamua kunifanyia hivi mimi? Kwa nini? Eh? Mungu wangu.
Kila nikiwaza, kila nikifikiria, natamani hata nife. Ah! Kwani hizi laana zimetokea wapi? Eh? Ni za baba yangu au za babu yangu? Mbona sielewi? Ah! Au itakuwa kwenye familia ya mangu? Eh? Nimechoka mimi, nimechoka, nimechoka. Ndio mwingine natamani nichukue ile panga nijikatekate vipande, lakini nikikumbuka uchungu wake naogopa. Ile singekuwa hivyo, ningekuwa nimejipiga ile panga, nimekufa mimi, matatizo haya. Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu?